Mahakama ya Rufaa leo imeitisha jalada la kesi ya mwigizaji filamu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu ili kutoa maamuzi iwapo Mahakama Kuu inastahili kusikiliza na kutoa maamuzi ya shauri hilo. Mahakama hiyo imelitaka jalada hilo la utata wa umri halisi wa Lulu ili liende kwa ajili ya kupitiwa upya kufuatia wakili wa serikali kuwasilisha ombi hilo katika mahakama ya rufaa. Kesi hiyo ya utata wa umri wa Lulu itatajwa tena Julai 23 mwaka huu, huku kesi yake ya msingi ya kuhusika na kifo cha mwigizaji mwenzake Steven Kanumba ikiwa bado haijaanza kusikilizwa rasmi. Waigizaji wa kike mahiri katika tasnia ya filamu nchini Tanzania ambao wamekuwa katika bifu kwa kipindi kirefu, Wema Sepetu pamoja na Jacqueline Wolper walipanda ulingoni weekend hii katika tamasha la Matumaini ambalo lilifanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika pambano hilo la ngumi ambalo watu wengi walikuwa na shauku ya kujua ni nani kati ya hao angeweza kusalimu amri ulingoni, limeleta burudani ambayo mashabiki walibakia kuvunja mbavu kwa kicheko baada ya Wema kuonyesha vituko ulingoni huku akimhofia Wolper ambaye alionekana kama kwamba hataki masiara na kumshambulia Wema kwa masumbwi. Hata hivyo, licha ya mbwembwe nyingi pamoja na majigambo, pambano hilo liliishia kutoka draw. Kwa habari zaidi juu ya mpambano huu wa kukata na shoka, usikose kuangalia 5 Sport leo saa 1 kamili jioni hapa EATV pekee. Yaani ni Wema na Wolper bala.
Kitu ambacho kimenifanya mimi niache kazi zangu, niache mambo yangu, nije hapa ni kwa ajili ya kuchangia wadogo zetu, sio? Yeah.
Najisikia furaha kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakachangia wale watu, because hatuwezi kusema kwamba naweza nikajitolea mi peke yangu, unajua you can't, lakini together we made a team na tunaweza tukafanya hiyo kitu. So I feel very very good and na imani kwamba hata wao wenyewe watafurahi kujua kwamba sisi tumekuwa part of it.
If I remember the name, it sounded something like fame. For the money, for the game, I would kill it.
Mtandao mpya unaojulikana kama Artesio umeibuka nchini Kenya, maalum kwa kuwasaidia wasanii ambao wanashindwa kuhudhuria matukio makubwa yenye maana na msaada mkubwa kwa tasnia yao nje ya nchi kutokana na kukosa vibali. Mtandao huu umeanzisha kampeni waliopa jina la Visa Denied, ambayo ina lengo kubwa kabisa la kuunganisha sauti kwa pamoja kutetea wanaharakati na wasanii kupata urahisi wa vibali vya kusafiri nje ya nchi zao kwa ajili ya kuendeleza harakati na shughuli zao za kimuziki. Hatua hii inafuatia kitendo cha kundi maarufu la Camp Mulla la nchini Kenya kukosa kuhudhuria sherehe za utoaji tuzo za BET kutokana na kushindwa kukamilisha masuala yao ya visa ndani ya muda na kushindwa kuingia nchini Marekani. Bora se maana ambayo anatia aibu. Baada ya mahusiano yake kimapenzi na msanii Chris Brown kufika kikomo mwaka 2009, mwanadada Rihanna ameamua kuweka wazi ni kwa jinsi gani uhusiano huo umemwathiri hisia zake kwa kiasi kikubwa hadi sasa. Rihanna amesema kuwa aliangukia katika mapenzi ya Chris Brown kwa moyo wake wote, na katika dakika chache hisia na uhusiano huo ulibadilika na kubadilisha maisha yake kabisa, na hivyo anaogopa kupenda tena. Msanii huyu alizungumzia tukio la kuangushiwa kipigo na Chris Breezy ambalo limepelekea yeye kusema kuwa hali ya kupenda kwake haitaweza kuwepo tena. Rihanna, come to me, I'll be ready bwana. Achana na Chris Brown.
I've been everywhere, man.
Yeah, naitwa Vincent Kigosi Honorati, Vincent Honorati Kigosi, almaarufu Ray, the greatest, the big actor in Tanzania. I'm watching E-newz, Channel 5, Dominic Nyarifa.
Yeah, ni siku ya Jumatatu, unasema ni Blue Monday, lakini hapana, mimi nasema ni burudani, ni sehemu ya maisha. Ni mimi Dominic Nyalifa. Okay, katika la 5 hapo kuna jamaa anasema, "Hi East Africa, my name is Frank Chula from Sumbawanga. Hi to my parent Mr. and Mrs. Chula, my sister Sophia, my brother Lucas and Timotheo Chula from Swanga Majengo. Burudani ni sehemu ya maisha, mimi nasema kama kawa." Okay, hapo kuna mshikaji huyu bwana mdogo anaonyesha biskuti yake, asante sana. Anasema, "Hola EATV, we are from Rwanda and fan of your show. Amakuru Rwanda, I love you people." Okay, kuna dogo na jezi yake Chelsea inaifagilia timu ya amna noma. Shimbonyi Shafo, kaka Dominic, ni Peter Limo kutokea Motown pande za West Pasu na wasalimu Glory Limo, Adela Limo, Bernard Limo, wote wakiwa West Pasu. Asante sana Shimbonyi, hala kwa sana. Naona washikaji wametokelezele mbaya na pamba hatari, itabidi mje kwenye Nirvana au sio washikaji? Okay, ni Brahim Safi and Pino Daily wanasema, "The life is there, you are, we are together EATV for 10 years and there is so many things we make together like this E-newz. We appreciate you Dominic for this show. God bless you and keep it on in Jesus." Na mimi nasema hallelujah. Watashindana lakini hawatashinda. E-newz up up up. Good day. Thank you very much Brahim Safi and Pino na fagilia. Na katika video clip basi tunaangalia leo, maana vijana walikuja hapa ni kutoka St. Joseph University ISNE students, ni mwaka wa pili. Tucheki video hala 5. Hey yo, this is Dominic Nyalifa right here on East Africa TV with my friends, my fans all around came here to Day. Okay, keep it real. You're watching E-News. Niko na washikaji. Burudani ni yeah, out of five. Keep it loud, keep it real. Enjoy yourself. Keep watching. Don't move.